Yes, mtazamaji wa Bona TV, karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wonder Kid. Tuko na Nyanso, wengi tunamfahamu kwa jina hilo Nyanso TZ, anapatikana kule Instagram, lakini jina lake jipya kwa sasa anafahamika kama jina la Emy wa Jua Kali. Kuna mengi ambayo tunataka tuyafahamu, bila shaka hata nawe unataka kuyajua kutoka kwake. Tuko naye, tutayafahamu kiupande wa maisha, kwenye sanaa na mengi ambayo yanamhusu yeye. Usiondoke, ndo kwanza tunaanza. Mambo, uko vizuri?
Poa, niko poa.
Tutumie Nyanso Emy.
Tumie Nyanso. Yeah.
Manake ni nini Nyanso?
Nyanso manake ni mtoto wa kike mrembo. Yeah.
Nani alikupa hilo jina?
Bibi yangu.
Jina halisi
Jina halisi ni Jacqueline Shirima.
Shirima. Shirima watu wa Moshi Kilimanjaro.
Yeah, ndio.
Baba mama wote wa Kilimanjaro.
Hapana, baba ndo wa Kilimanjaro, mama ni wa Singida.
Kwa sasa ni mtoto wangapi kwenye familia ya watu wangapi na wewe ni wangapi?
Familia ya watoto sita, mimi ni mtoto wa pili. Yeah.
Wa kike wangapi, wanaume wangapi?
Wa kike wanne, wanaume wawili.
Uko Moshi ama uko Dar kikazi sasa?
Niko Dar kikazi.
Nini ambacho kilisababisha kutoka Dar, kutoka Moshi kuja kuhamia Dar? Ama umesema ni kazi, labda kazi gani ambayo imesababisha ukaamua yes sasa nihamie Dar rasmi?
Biashara zangu nazofanya, wateja wangu wengi wapo Dar. Kwa hiyo yani ile nikaona bora niwepo hapa Dar ili iwe rahisi. Pia na kwa ajili ya hivyo kuigiza kwenye Jua Kali. Kwa hiyo nikaona ni vizuri mimi kuwa huko ya.
Tofauti na kuigiza, biashara gani ambayo unafanya?
Nauza tu perfume, nguo, yeah, body oil, yeah.
Sawa, tumekuona sasa kwenye tamthilia. Safari ya kuingia kule ilikuwaje? Ulikuwa before unaigiza ama safari ilikuwaje?
Kwanza kwenye Jua Kali kabisa ndo nimeanza kuigiza, sijawahi kuigiza tena. Na alinitafuta na ni anaitwa Wizialino. Yeah, ndo alinitafuta. Waliniona wakati nimehojiwa na Millard Ayo kipindi kile natafuta miguu bandia. Kwa hiyo walivyoniona kwa Millard Ayo wakasema huyu msichana tumtafute. Yaani tunaweza tukafanya naye kazi, jamii ikajifunza kitu fulani kupitia yeye. Kwa hiyo wakanitafuta. Yeah, ndo maana niko kwenye Jua Kali.
Walikutafuta, na mimi sio kwamba tu walikutafuta ukakubali. Kulikuwa kuna vitu labda maelewano. Ilikuwa ngumu kwako ama tu baada ya kuambiwa uanze kuigiza ilikuwa rahisi ama ilikuwaje mpaka sasa tukakuona?
Kwa sababu kwanza kuigiza napenda. Kwa hiyo walivyonitafuta wakaniambia, wakanipa na vile itakavyokuwa kwenye kuigiza. Nikaona ni vizuri, nikakubali, sijapinga kabisa, sijasumbuana nao wala nini, nikakubali.
Kwa ambaye labda hajaangalia Jua Kali, unacheza kama nani kule ndani? Tupe story kwa ufupi kule kwenye Jua Kali.
Mi ninacheza kwanza anaitwa Emy kwenye Jua Kali, ninacheza kama rafiki yake Tuma. Yani kwenye Jua Kali pale mimi niko kama kuwatia moyo. Tuma pale kwenye Jua Kali yeye amekata tamaa, anajiona kama yeye ni mlemavu, lakini kumbe kuna ambao sisi tuko zaidi yake. Kwa hiyo yani mimi niko pale kwenye kumtia moyo na kuwatia moyo wengine. Yes.
Kuna ugumu kwenye kuigiza ama kwenye script ambazo unasoma?
Ugumu tu ni kwa sababu mimi kutembea ile chini naona ndo kuna ugumu, kwa sababu nachoka, unakuta zile movement na mimi natembea chini, natembea na mikono. Kwa hiyo nakuta ile ndo napata shida kidogo, nikirudi nimechoka.
Lakini unaenjoy comment za marafiki, mashabiki zipoje baada ya kuangalia kazi unayoifanya?
Kwa yani ile tu siku ya kwanza hivi baada ya mimi kutambulishwa kwenye Jua Kali, watu wakanitafuta, unajua, yani unajua sana, yani umeanza ndo tunakuona lakini unajua. Kwa hiyo ile ikanifurahisha, watu wengi walinitafuta.
Kwenye maisha ya kawaida, nini unapenda? Mimi nimegundua unapenda sana picha. Kitu gani kingine ambacho unapenda tu? Yani hichi napenda sana.
Napenda muziki. Napenda muziki.
Muda gani huwaga unapenda sana kusikiliza muziki?
Nikiwa tu nyumbani napenda kusikiliza muziki, niko tu nyumbani unakuta muda mwingi nimeweka muziki.
Umesema Jua Kali walikuona kwenye interview ya Millard wakati unatafuta miguu bandia. Sawa. Unaitumia ama unatumia muda gani?
Hiyo miguu siitumii kwa sababu yani nilipata. Alinisaidia Millard Ayo na Malisa.
Kaka Malisa. Hiyo miguu niliipata, lakini sasa changamoto ikaja, miguu ni mizito sana. Kuitembelea sinashindwa, alafu pia inaniumiza, navimbia damu huku kwenye operation na huku kiunoni. Kwa hiyo nashindwa kabisa, nimeshindwa kuitumia kabisa.
Haujawahi kuivaa hata siku moja?
Nilivaa mwanzoni ikawa inaniumiza, kwa hiyo nikawaambia kwanza, ikabidi niwaambie wale walionisaidia. Nikawaambia hii miguu mimi nimeishindwa. Malisa ndo akaja akanisikiliza, akaniambia usiivae tena kwa sababu itakuletea shida nyingine.
Ipo tu nyumbani.
Ipo tu.
Sawa. Kitu kikubwa ambacho pia nimepita kwenye peji yako so muda mrefu, picha ulioposti, uliposti ukaandika Mungu aliruhusu jaribu hili kwa kuwa aliona na aliweza. Tarehe 9 mwezi wa 7 2019, mwaga makopa kwangu. Inaonekana tarehe hii ilikuwa ina historia kubwa kwenye maisha yako. Hem, tuelezee ambaye labda alikuwa hajawahi kuisikia ama kuiona hii tarehe.
Tarehe 9 mwezi wa 7 2019 ndo siku ambayo nilianza kuumwa. Ndo maana nimeandika ndo nilianza kuumwa. Nilikuwa napoteza fahamu, mwili ukavimba, ukajaa maji. Ndo hivyo ilikuwa.
Ilichukua muda gani kuumwa mpaka kufikia nani?
Katwa miguu ilichukua kama mwezi mmoja.
Ilikuwa hospitali ilikuwa wanasemaje, ni nini?
Hospitali sumu, imeandikwa ni sumu. Ni kwa maana mimi nimeenda hospitali mbili. Nilianza kupelekwa Muhimbili. Baada ya kupita hizo hospitali ndogo ndogo Mwananyamala, hapo Palestina, kwa hiyo ikafikia nikapelekwa Muhimbili. Muhimbili wakawa wamesema ni homa ya ini ndio imesababisha. Haya, nikawa nimehamishwa kwa sababu familia yangu kubwa iko Moshi. Kwa hiyo wakawa wanashindwa kunihudumia hapa Dar. Ikabidi nipelekwe Moshi ili huduma ziwe rahisi. Nilipopelekwa Moshi, homa ya ini haikuonekana tena, yani hamna, nikapimwa tena kwa sababu wanaanza vipimo vyao upya. Nikawa sina homa ya ini.
Miguu ilikatiwa ilikuwa Dar es Salaam ama Moshi?
Nilikatiwa Moshi KCMC. Na ugonjwa ni gangrene. Ugonjwa alisema ni gangrene.
Na mara baada ya kukatwa miguu ukarudi nyumbani, ndivyo? Kipindi ulikuwa unasoma ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa sisomi, nilikuwa nafanya biashara.
Baada ya kukata miguu maisha yalikuwaje pale? Jinsi ambavyo ulikuwa unaishi mpaka sasa hivi.
Kwa mwanzoni ilikuwa ni ngumu kuzoea kwa sababu umeshazoea mtu unatoka ile unaenda unajitafutia. Sasa ikaja pale niko tu ndani, mimi ndo natafutiwa. Yaani mamangu ndo akatafute huko ndo alete tule nipo. Yaani ilikuwa ni ngumu kwa kweli kukubali. Alafu unakuta nashinda ndani mwenyewe. Nilikaa ndani kwa muda mrefu. Niko peke yangu, wadogo zangu wanaenda shule, mama anaenda kazini, mimi nabaki peke yangu siku nzima. Kwa hiyo yani nilikuwa kila nikikaa yani mpaka mtu anasema sasa si bora tu nife kama ndo hivi maisha yanakuwa.
Okay, pole sana lakini hakuna ambacho kina nani katika dunia. Sawa. Ulifanywa interview ulisema na wakachangia miguu na ikawepo. Labda hakuna nani nyingine ambayo baada ya muda ukaambiwa unaweza kuitumia tena miguu ile, labda pengine kuna ilikuwa labda mshono hujakaa vizuri ama kuna njia nyingine yote ambayo labda unaweza kutumia miguu.
Mi nilikuwa nauliza madokta wangu kwa sababu pale pale niliona kama nitaishindwa ile miguu. Mi siwezi eti kusema natoka, yani sehemu ndogo tu hapo mpaka pale natumia labda nusu saa kutembea. Na kati wheelchair hapo si ningeenda tu mara moja niendelee na shughuli zingine. Kwa hiyo niliona pale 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 nikaona kabisa, nikamwambia dokta, hii miguu naona kama nitaishindwa. Akaniambia kwa wewe kwa sababu umekatiwa juu sana, ulikuwa unahitajika, kuna magoti ambayo ulikuwa unatakiwa upate. Hayo magoti ndo yanakufaa. Na goti moja linauzwa milioni 15. Sasa magoti mawili ni kama milioni 30. Bado ile mguu ule mzima ukamilike ni hela nyingi. Na hiyo hela kwa yani hiyo hela nilikuwa sina mwelekeo wa kuipata.
Sawa. Tayari umerudi, uko mzima kabisa, alhamdulillah, Mungu amejalia, kazi zingine zinaendelea. Sawa. Baada ya kurudi Dar, nini sasa ulianza kufanya ama kitu gani kiliendelea?
Kabla sijaja Dar, nilitoka nyumbani, nikawa nimeenda KCMC, nikawa nakaa karibu na hospitali ya KCMC kwa ajili ya mazoezi. Niliambiwa nahitajika mazoezi ya mgongo kwa sababu wanaita physiotherapy. Kwa sababu sinakaa muda mrefu, kwa hiyo mgongo uko umepata shida. Kwa hiyo nikawa naenda pale mazoezi kila siku, pia na mazoezi ya ile kutembelea ile miguu bandia. Kwa hiyo nilivyokuwa pale nikaona kabisa pale KCMC kuna mzunguko wa watu. Nikasema hapa naweza nikafanya biashara. Kwa hiyo nikafunguaga mgahawa wangu. Mimi najua kupika. Kwa hiyo nikafungua mgahawa wangu pale, nikawa nikitoka kwenye mazoezi na kuja naendelea na biashara. Na mgahawa ulikuwa unafanya vizuri kwa kweli. Watu wa Moshi wanajua. Ulikuwa unafanya vizuri sana. Kwa hiyo nikaendelea na ile biashara yangu, lakini ikafika sasa sehemu changamoto kwenye ile sehemu nilikuwa nafanyia biashara. Nikawa na yani kuna unajua zile changamoto frame ile, mara mwenye frame wake anaitaka ili na yeye afanye biashara. Basi nikaachia frame ya watu, ndio ikabidi sasa nisogee Dar.
Kwa nini sasa tusingeendelea na biashara yetu ya kupika?
Natamani ndo natafuta mtaji hapa, unaona napambana nipate mtaji nifungue tena, kwa sababu vifaa vyangu ninavyo. Nikipata tu mtaji nafungua biashara yangu.
Mtaji kama shilingi ngapi?
Mtaji wa kupika si unajua sio mkubwa, sababu vifaa ninavyo ni ile tu frame. Kama upata frame unategemea frame ni shilingi ngapi? Na ukarabati wa frame taingia kazini. Sio hela nyingi.
Sawa basi tutafika huko. Sasa hizi Dar es Salaam unaishi na nani?
Naishi tu mimi, mdada ambaye ananisaidia, mdada wa kazi na mtoto wangu.
Sawa. Nani sasa ana kimu mahitaji ya nyumbani kama ambavyo umesema?
Naye Kivu ni baba mtoto.
Ulisema kwamba ulianza kuambiwa ni homa ya ini, ulianza kwamba unaumwa vitu vingi vingi. Labda ilikuwaje? Yani ilikuwa vipi? Tueleze kwa urefu, yani ilikuwaje, ilianza vipi mpaka kufikia hatua hii ya kukata miguu?
Okay. Sasa hapo ndo nimekuambia ilikuwa 2019 mwezi wa 7. Tarehe kama 9. Yes. Nakumbuka nilianza kupoteza fahamu, nikawa nazimia tu. Na nikidondoka nikizinduka na nashangaa kila ninapojaribu ile kutembea naanguka. Sasa ikachukua kama siku 3. Nikawa ninaenda kwenye maombi kanisani huko nini, lakini hivyo naona yani siku zilikuwa zinaenda miguu inazidi kufa ganzi. Yaani miguu nasikia ni nimekufa ganzi, siwezi kutembea. Hata kama kutembea si unaweza ukatembea mbali, si unajua tena vijana, lakini kwa siwezi tena kutembea mbali. Miguu inakufa ganzi, miguu inakufa ganzi. Yaani masiku yanavyozidi kwenda nikaanza kubadilika, mwili unajaa, unavimba. Mwili unavimba, miguu inavimba, inakuwa kama yani ukibonyeza hairudi tena. Inabaki vile vile, pale ulipobonyeza kuna baki vile vile kumebonyea. Ikabidi sasa nimwambie mama. Nikamwambia mama, hali yangu ni mbaya, njoo. Mimi hapo nilikuwa niko Dar. Akatoka Arusha akaja akanifuata, ndo akanipeleka hospitali hapo Palestina, nikapimwa, wakanipima hapo Palestina. Wakasema hawaoni ugonjwa. Yeah. Kwa haya akanichukua pale tukaenda Mwananyamala. Mwananyamala napo akapima, mimi nilipoteza fahamu pale Mwananyamala. Nilipoteza fahamu kama siku 3. Nimekuja kuzinduka niko Muhimbili. Nimezinduka Muhimbili, yani nimejikuta nimejaa mwili sana. Yani unajua ni mnene sana, mwili umejaa maji, mwili mzima. Miguu sasa ndo nanyanyuliwa pale niangalie miguu, miguu imekuwa meusi kabisa. Alafu yani inaitwa wet gangrene. Yani ilikuwa huku juu ina maji maji, vidonda vimetoboka toboka, vidole kule chini vimekauka vyote vimeshikana. Basi pale ndo madokta wakaja akaniambia, Jackie, tumegundua una nini, una ugonjwa wa homa ya ini ndio imesababisha hivi umejaa maji mwilini na unatakiwa kukatwa miguu. Hapo kumbuka mikono na miguu havifanyi kazi vyote. Mikono na yo pia ilikuwa hivyo hivyo. Akasema unatakiwa kukatwa, kwa hiyo tutaanza kukata nini? Miguu, alafu tutakuja na mikono. Kweli nikazimia tena, yani ndo nikazimia tena, sijui nikapotea tena siku ngapi. Kwa sababu ile ilinishtusha. Vile yani hivi hivi karibuni, alafu nikatwe miguu na mikono, yani nakuja, yani nikawa naona kama mbona kama naota.
Nikazinduka tena. Basi pale nilikuwa nasali, namuomba Mungu, siwezi kukubali hivi hii hali jamani, kukatwa miguu, yani maisha yangu yanakwenda kuwaje. Nikaona kabisa nakufa. Basi nikawa tu nimwambia pale wazazi wangu, nikamwambia nipelekeni tu, nihamishieni Moshi. Na wao wenyewe walikuwa wameshajadili ili huduma ziwe rahisi wanihamishie Moshi. Nikamwambia tu mimi nihamisheni Moshi, nikafie tu kule Moshi karibu nisiwatese. Basi wakanihamishia kule Moshi. Moshi tumeenda kule, mafaili yakaanza mapya. Tulitoka na ile pale Muhimbili ule wakaone jinsi ilivyokuwa inaendelea. Ilikuwa inapanda, ilikuwa haijafika huku juu, lakini inapanda, ilikuwa iko chini kabisa. Inapanda kila siku inavyoenda, ukiamka unakuta imesogea juu, ukiamka imesogea juu hivyo. Tukafika Moshi pale nikaingizwa tena kwenye vipimo upya. Nimepimwa kama mara 3. Hamna hiyo homa ya ini, hamna nini. Ugonjwa huo unaitwa gangrene. Na huo ugonjwa unawapata watu labda wenye kisukari. Ukiusoma huo ugonjwa vizuri, unawapata watu wenye kisukari au wenye homa ya ini hivyo. Lakini sasa mimi sina kisukari, sina hiyo homa ya ini. Kwa hiyo nikawa nahudumiwa pale kama mtu mwenye kisukari. Wananichoma sindano za kukausha lakini haikauki. Kila siku ndio inazidi kwenda. Nikakaa pale, wazazi wangu wakawa wamekataa nisikatwe. Wakasema hatuwezi kubali mtoto wetu akatwe, labda atapona, mhudumieni. Na mimi mwenyewe bado nikawa sijakubali. Lakini tu mwisho wa siku nilivyoona imeshapita hadi goti, iko juu ya goti inazidi kupanda. Nikasema mimi ni mkubwa, naweza tu nikachukua maamuzi, tayari nishapita miaka 18. Ukisema kitu pale unasikilizwa kwa sababu ushapita umri ule, kwamba mimi nataka kukatwa. Nikawaambia madokta mimi nikateni tu, kama ndo Mungu alikuwa amepanga nife hivi nitakufa tu hivyo. Wakanichukua muda ule ule, nikapelekwa, nikaenda nikakatwa. Nilivyokatwa sasa miguu pale nikaona unafuu, maana maumivu ya ule ugonjwa ni maumivu yasiyoelezeka. Yaani huwezi kulala, huwezi kunini. Basi pale ndo nikapata unafuu sasa. Baada ya kuzinduka nimekatwa miguu. Sasa ile sumu iliyokuwa mikononi ikaanza kupanda kidogo kidogo. Siku zinavyoenda ni ikapanda mpaka ikapotelea kabisa, ikaishia kwenye kucha, ikamalizika, yani mikono ikarudi inafanya kazi kama zamani. Basi nikamshukuru Mungu. Ndio hivyo naendelea mpaka sasa hivi nikapona, nilihudumiwa vizuri KCMC pale nimepona. Basi.
Ile situation ya kupelekwa theater kwa ajili sasa ya kufanyia operation, uliona hatua mwanzo mwisho, ama labda ulipigwa sindano ya ganzi uliposhtuka tayari miguu imekatwa ama uko wodini?
Nilipigwa sindano ya ganzi. Tena nilipigwa ganzi ya mwili mzima. Sijaona. Sijaona chochote.
Ulikuja kushtuka tu wodini tayari.
Nilikuja tu kushtuka. Nilishtuka kama siku ya tatu yake, maana nilipelekwa ICU. Hali yangu ilikuwa ni mbaya kwa sababu nilipata zile bed sores. Kwa sababu ya kulala, nililala hivi muda mrefu bila siwezi kugeuka. Nilikuwa siwezi kugeuka, siwezi nini. Hata ukinigeuza pia ilikuwa haifai kwa sababu miguu ile siwezi kulala hivyo upande. Kwa hiyo nilikuwa nimepata na bed sores zile. Kwa hiyo yani ilikuwa ni mbaya, hali yangu ilikuwa ni mbaya sana. Yeah.
Lakini kwa sasa vipi?
Kwa sasa namshukuru Mungu niko sawa kabisa.
Kuna mabinti kama ulivyosema kwenye movie unatia moyo tuma, lakini kuna mabinti, kuna vijana, kuna wanaume wamekata tamaa labda kwa matatizo mbalimbali tu, labda una kipi cha kuambia ama cha kuwashauri?
Mimi nawaambia tu kwamba mtu chochote kinachotokea kwenye maisha yako, Mungu amekiruhusu kitokee. Mungu yani anavyoruhusu kitu kwako, ameona kabisa wewe unakiweza. Na siku zote kwenye magumu, ukiwa unapitia magumu ujue kuna neema inakuja mbele. Kwa hiyo yani ni vizuri kukubali ile hali. Ukishaikubali kuna mema mengi ya neema nyingi zinakuja. Yaani ambazo hata ulikuwa huwezi kuzifikiria kwenye maisha zinakuja. Yaani ni kukubali tu hali yako na ujue kabisa Mungu ndo kapanga hivi basi. Yeah.
Okay, dada wa kazi, labda kazi gani sana nyumbani unaweza kuwa unafanya mwenyewe, unapenda hata ukiwa nyumbani lazima tu ufanye wewe mwenyewe, asifanye dada?
Kwanza kupika. Napikaga mwenyewe, labda niwe sipo nimetoka, lakini niko pale nyumbani napika mwenyewe.
Unapenda sana nini kupika ukiwa unapika?
Vyakula vyote napika, si vyakula ni kubadilisha. Vyote napika.
Changamoto ni ipi hasa kubwa ambayo unakutana nayo, na kuna nyingine unaikabili lakini kuna nyingine unakuwa unashindwa kuikabili?
Changamoto kubwa nayopitia kwenye hali yangu, usafiri. Kwa sababu gani? Mimi hapa ndo kwanza natafuta maisha. Siwezi nikasema labda naweza nikanunua bajaji au gari. Alafu wewe unajua usafiri wa nchini kwetu, daladala hizi. Siwezi kupanda daladala. Mimi nitapandaje daladala hivi? Sitoweza. Kwa hiyo yani mimi changamoto kubwa nayopitia ni maisha yangu ni swala la usafiri. Unakuta kwenda tu sehemu ambapo ni mtu labda angetumia 600 nauli, unakuta mimi natumia 15,000, 20,000. Na hali yangu bado kiuchumi sio ile ya hivyo kutumia hivyo.
Situation gani ambayo uliwahi kuikuta ama iliwahi kukutokea ikakuumiza sana mpaka ikatamani labda kulia ama ukalia sana?
Okay, nakumbuka ilikuwa ni 2021. Mwanzoni mwezi wa kwanza tulikuwa tumetoka, rafiki yangu aliniambia tutoke kidogo tuende kula, ilikuwa ni Moshi tukale sehemu. Basi tukawa tumetoka tumeenda sehemu hiyo ya kula, tumeagiza chakula, tunakula pale. Sasa wakati tunakula kuna mdada akawa ameingia, naona akampush yule rafiki yangu, yani ilikuwa ni kama bahati mbaya wakagombana. Sasa walivyogombana, badala agombane na yule aliyogombana naye, akanihamishia mimi kibao, akasema kwanza hela mnazokula hapo ni za Watanzania, hiyo ni michango yetu. Yani ile kitu iliniumiza sana. Yani nililia hata sikula tena, nikaondoka pale ile sehemu kwamba yani ule mchango ambao ulikuwa umepitishwa kwa Millard Ayo, watu yani wanauchukulia popote mtu atakapokukuta anajua ndo ile hela unatumia. Yani kwa hiyo mtu hutakiwi kula, si lazima tu ule kwa maisha ya kawaida. Kwa hiyo aliniambia vile, ile ndo kitu kimewahi kuniumiza sana.
Pole sana. Labda comment gani Instagram kwenye mtandao unakutana nazo sana, ama DM zipi sana zinakuwa zinakuja sana kwenye account yako?
Wengi wananitia moyo, wanasema tunafurahi unachofanya, we ni nanili mwanamke wa nguvu. We ni mwanamke wa nguvu. Yani tunafurahi na pia unaifunza jamii vitu vingi, kwa sababu kuna watu wengi walikuwa hawawezi kujionyesha hivyo walivyo, unakuta mtu yuko tu ndani. Lakini kupitia mimi nawafahamu wasichana kama watano wenye ulemavu. Wanajionyesha sasa hivi, wanaposti picha zao Insta, mwingine ameanzisha kikampuni chake cha watu walemavu. Anaendelea hivyo kwa sababu ile ni kwa sababu aliniona mimi. Yaani nikawa namtia moyo, kumbe hivi unaweza ukajionyesha tu na watu wakakuona na maisha yakaendelea kawaida kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wengi wananifuata tu ni kuni.
Kwani mwanzoni ilikuwa haujisikii kujionyesha ama ilikuwaje before ya kujionyesha?
Kabla sijaanzaga kujionyesha, nilikuwa najiuliza vitu vingi. Yaani itakuwaje, kuna wale watu walikuwa wananiona nikiwa mzima, yaani watu watapokeaje, watakuwa wananiambiaje. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria sana, lakini tu mwisho wa siku nikaanza kujionyesha, nikawa na posti picha zangu Instagram, vile tena nilivyohojiwa kwa Millard Ayo, ilinichukua muda mpaka kukubali vile kuhojiwa. Basi kwa hiyo ndo mpaka leo najionyesha, hamna shida, maisha yanaendelea. Yeah.
Sawa. Bila shaka maswali ambayo wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na Nyanso, labda alipata ajali, ilikuwaje? Ameelezea kwa urefu tatizo lilivyoanzia mpaka sasa kufika, lakini katika interview yake amegusia kwamba ana vifaa, lakini anajua kupika na alikuwa na mgahawa wake. Lakini pia alisema usafiri ambao anatumia inaweza ikawa hata 15,000, 30,000 kwa siku, na bado anajitafuta, ni binti mdogo. Pengine utaguswa ama unatamani pia kumsupport kwa lolote, basi atataja namba yake ya simu ambayo anapatikana na jina ambalo linatokea. Basi sawa, kwa chochote unaweza ukamsupport. Labda namba yako ambayo unapatikana na jina linatokea nini, mtu akiamua labda kutaka kukusupport.
Namba yangu ni ya Vodacom 0744 95 68 26. Jina linatokea Jacqueline Shirima. Yeah. 0744 95 68 26. Yeah. Jacqueline Shirima.
Jacqueline, chochote cha kumalizia mwishoni, natamani uzungumze nini?
Cha kumalizia, Si bana, sina chochote cha kusema bwana. Naomba tuache. Sina. Tuishie hapo hapo. Yeah.
Wapenzi wako wa Jua Kali unaambia?
Nawapenda sana, wazidi kunifuatilia, kuna mazuri yanakuja. Ndio.
Sawa, bila shaka tumemfahamu Jacqueline Shirima ama Nyanso au Emi wa Jua Kali, yuko kule kwenye Jua Kali, anafanya vizuri, unaweza kumfuatilia kupitia Maisha Magic Bongo. Hii ni Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Onda Kid.